Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, leo tunaendelea na darsa letu. Tupo katika sehemu ya pili pale aliposema kwamba almaudhuu. Tupo katika ile hadi, anasema kwamba kuna hadi maelezo, tukaja kwenye hadi, tukaja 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 mpaka tumefika almaudhuu. Sasa almaudhuu, maudhuu ilmi tajwidi, sehemu ya ilmu ya tajwidi, asema kalimatul Qur'anil Karim, ni maneno ya Qur'ani tukufu. Almaudhuu, maeneo au sehemu. Maudhuu ilmi tajwidi, sehemu ya ilmu ya tajwidi. Kalimatul Qur'anil Karim, ni maneno ya Qur'ani iliyokuwa tukufu. Namba tatu anasema athamara, matunda. Jana tulisoma haddi, leo tunasoma maudhu, lakini namba tatu tunasoma ni thamara. Athamaratu, matunda. Thamaratu ilmi tajwid, matunda ya ilmu ya tajwidi. Saunu lisani, ni kuhifadhi ulimi, anil khata'i fi kitabillahi azza wa jalla, kuepukana na makosa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa faidatuhu, na faida zake, alfauzu biridai llahi taala, ni kufaulu kutokana, yani kufaulu katika radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Namba nne anasema fadluhu, ubora wake. Ilmu tajwidi, ilmu ya tajwidi min ashrafi lulumi, ni katika tukufu, yani katika elimu tukufu zaidi, wa afdaliha, na ni bora zaidi, litaaluqihi, kwa kufungamana kwake, bi ashrafi lkutubi, na vitabu vitukufu, wa afdaliha, na ule ubora wake. Ala, jua na utahadhari, wa huwa alquranul karim, nayo ni Qurani iliyokuwa tukufu. Namba tano anasema nisbatuhu, ai mnasaba wake, ai nisbatuhu, mnasaba wake, ila baki lulumi, yani mnasaba wake katika baki ya elimu zingine. Anasema mtunzi wa kitabu hiki asema atabayunu ni kubainisha, ai alikhtilafu ni kutofautisha, fahuwa yakhtalifu an sairi lulumi, na hiyo tajwidi inakhtalifiana na baki ya elimu zingine, yani na elimu zingine yani, wayubainuha, na inaweka wazi hiyo elimu ya tajwidi, liannahu, kwa hiyo, la yumkinu lilinsani, haiwezekani kwa mwanadamu, ayujida qiraatahu, kukifanya vizuri kisomo chake, binafsihi, yeye mwenyewe, biduni muallimin mutqinin, pasina ya mwalimu hodari. Yani huwezi ukajua wewe kusoma Qur'ani wewe kama wewe tu, lazima upate mwalimu atakayeweza kukufundisha vizuri. Namba sita anasema alwadhi'u, mweko, wadhi'u ilmi tajwidi, mweko wa ilmu ya tajwidi, kakawaida nadharia, ni kama vile misingi ya kimtazamo. Hum aimmatul qiraati, hao ni wanaochuoni wasomi, wa ahlu hadha alfani, na watu wa fani hii. Wa huwa ma yumkinu, na hi, asema huwa, na hiyo elimu asema ma ni elimu ambayo yumkinu ayutlaqa alaihi ilmu diraya, inawezekana kutamkwa hiyo elimu au inawezekana kuitwa hiyo elimu ilmu diraya, ni elimu ya mapokezi. Ama ilmu riwaya, ama elimu ya mapokezi, elimu ya riwaya, anasema famasdaruhu, msingi wake, fil asasi, katika misingi, alwahyu almunzal, ni wahyi wenye kuteremshwa, ala qalbi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika moyo mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Wa awwalu ma dhahara min qawaid ilmi tajwid, na kitu cha kwanza kabisa kilichodhihiri miongoni mwa misingi ya ilmu tajwidi, kama kharij alhurufi, ni kama vile matokeo ya herufi, wa sifatiha, na sifa zake. Kana man wadaa ulamau alarabia, Alikuwa asema mtu ambaye ameweka hayo ni ulama ularabia, wanaochuoni wa Kiarabu, kalkhalili wa tilmidhihi Sibawaihi, kama vile huyu Khalili na mwanafunzi wake Sibawaihi.
Thumma istaqalla ilmu tajwid, kisha asema thumma istaqalla ilmu tajwid, kisha akaifanya chache ilmu ya tajwid binafsihi, yeye mwenyewe, fi muallifati khasa, katika tungo maalum. Fi nihayati alqarni thalith, katika mwisho wa karne ya tatu, wa bidayati alqarni rabi' alhijriya, na mwanzo wa karne ya nne tokea kuhama mtume kutoka Maka kwenda Madina. Wa awwalu man alafa fihi al-Imamu Musa al-Khaqani, wa kwanza katika watu ambao wametunga hii ilmu ya tajwidi al-Imamu Musa ni huyu Imamu Musa al-Khaqani, sana 325, mwaka 325 Hijiria. Wabillahi tawfiq. Basi kwa Mwenyezi Mungu ndipo tuafikishwa, na darsa yetu itaishia hapa kwa siku ya leo insha Allah.